Kampeni ya Mtu ni Afya, hii ni kampeni jumuishi ambayo inalenga kuhakikisha kwamba jamii yote ya Watanzania inakuwa na afya bora, na msingi mkubwa wa kampeni yetu ni kinga dhidi ya maradhi. Hatutaki kusubiri kwamba watu waugue ndio waende kwenye vituo vyetu, tunataka tuwakinge kwanza, na huu ndio msingi wa sera ya afya ya mwaka 2007 inayosema kinga ni bora kuliko tiba. Katika kampeni hii tuna mambo mengi ambayo tunayafanya. Tuna eneo zima la matumizi ya nishati safi. Utafahamu kwamba saa hizi kuna kampeni kubwa ambayo inaendelea kuhimiza matumizi ya nishati safi kwa ajili ya kupikia, ili tuachane na matumizi ya kuni, tuachane na matumizi ya mkaa ambayo mbali ya kuharibu mazingira, lakini vile vile yana athari kubwa kwa kina mama na watoto pale ambapo gesi zile zinazotokana na matumizi ya mkaa pamoja na kuni zinapokwenda katika mfumo wao wa kupumua au katika macho. Mmeshawahi kusikia katika baadhi ya maeneo wakina mama wanakuwa na macho mekundu kwa sababu ya moshi, na jamii inatafsiri vinginevyo kwamba ni washirikina, kwa hiyo wanapata shida mbalimbali. Kwa hiyo mojawapo ya eneo katika kampeni ya Mtu ni Afya ambalo tutalipa uzito mkubwa ni matumizi ya nishati safi ili tulinde mazingira yetu, lakini vile vile tuweze kuwalinda wakina mama na watoto pamoja na jamii kwa ujumla, kwa sababu duniani kila mwaka tunapoteza karibia watu milioni 8, na kati ya watu milioni 8 watu 700,000 ni watoto walio chini ya miaka 5, na sababu za vifo hivi ni kuvuta hewa ambayo sio safi, ikiwepo ile hewa inayotokana na kupika kwa kutumia kuni pamoja na mkaa pamoja na uchafuzi mwingine wa hewa ambao unatokea mahali mbalimbali duniani. Lakini eneo jingine ambalo kwa kweli leo limetufurahisha sisi kama Wizara ya Afya ni swala zima la mazoezi. Mazoezi yana manufaa makubwa kwetu sisi. Tunasema mazoezi ni kinga, lakini vile vile mazoezi ni dawa. Wote ni mashahidi kwamba unapokuwa na magonjwa madogo madogo, magonjwa nyemelezi kama vile mafua, huna sababu ya kuhangaika kwenda kutafuta daktari, wala huna sababu ya kuanza kumeza dawa. Kwa sababu dawa sio kitu kizuri, zinatakiwa zitumike kwa utaratibu maalum. Kwa dawa rahisi zaidi ni kufanya mazoezi. Ukifanya mazoezi, kama ulikuwa una mafua au unasikia koo lako linakereketa, baada ya mazoezi unakuwa uko vizuri kabisa, kwa sababu tunasema kwamba mazoezi ni kinga, lakini vile vile ni dawa. Lakini vile vile mazoezi yanasaidia kutuweka katika utimamu na unasaidia vile vile ubongo wetu kufanya kazi vizuri sana, kwa sababu oksijeni inayosafishwa kwa damu inaenda katika kila kona ya mwili wako. Kwa hiyo unakuwa uko vizuri sana kiakili, vile vile kimwili. Wenzetu wa Kinondoni leo wametuonesha mfano. Matarajio yetu ni kwamba watu wengine, halmashauri zingine, wilaya zingine, mikoa mingine nao wataiga kutoka hili ambalo tumelifanya leo hapa Kinondoni.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.